Niko na limtopa Aziz Ki sasa live.
Bwana, kuna huyu jamaa huwa ana trend sana sana sana, amejipatia umaarufu mkubwa, wengi tunamuita kama Mayele wa Mchongo, na ni kutokana na vile ambavyo jamaa amefanana sana na huyo mchezaji wa klabu ya Yanga Fiston Mayele, na watu wengi wamekuwa wakimfananisha na Mayele, wakimuita Mayele na nini, na ameshakutana naye na mshikaji alifurahi sana kukutana naye no, wakapiga story mbili za hapa na pale na nini, ikawa moja ya siku nzuri kabisa kwa mshikaji kwa sababu amekutana na mtu ambaye anafanana naye, na Mayele hana noma juu ya hilo hapo, amekubaliana nalo fresh kabisa, sikampata pacha wake bwana. So jamaa ametrend sana na amekuwa akihojiwa na vituo mbalimbali na nini, anajisikia furaha sana. Lakini pia uzuri ni shabiki wa Yanga pia kindakindaki, so kufanana kwake kumesababisha naye pia ajisikie huru ama ajisikie furaha kuwa mwana Yanga afu anafanana na mchezaji wa Yanga. Anyway, achana sasa na Mayele huyu ambaye wengi tunamuita Mayele wa Mchongo. Kuna jamaa mwingine ambaye amepatikana, yeye sasa kafanana pia na mchezaji ambaye ni maarufu sana na mchezaji kinara kwenye klabu ya Yanga kwa hivi sasa, tunamzungumzia Aziz Ki. So mshikaji naye kafanana kinoma na Aziz Ki. So huyu Mayele wa Mchongo anaonekana ndo kama kamuunganisha ama kamfanyia connection, mambo ya connection hayo. Mshikaji na yeye bwana, msogea hapa, mimi Mayele wa Mchongo nimeenda mjini, hebu nawe sogea twende mjini. So mshikaji amepatikana anafanana na Aziz Ki kinoma noma. Mimi naomba nikuachie hii clip wasikie washikaji wenyewe, alafu then narudi hapa. Bwana Mayele wa Mchongo, Aziz Ki wa Mchongo, kazi ni kwenu.
Niko na limtopa Aziz Ki sasa live. Lenyewe kabisa mambo.
Kwa Mayele.
So muona mambo yake. Yaani hili ni bwana likubali na nipaka matriki. Mimi namaliza kabisa.
Bwana, tumesikia washikaji hao ndio wanatamba kinoma noma, kama unavyoona clip yao hiyo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Mayele wa Mchongo, Aziz Ki wa Mchongo wamepatikana bwana. Hebu tuambie kwenye maoni hapo, unaonaje? Ni kweli wamefanana ama ni mchongo mchongo tu? Hamna lolote, itakuwa freshi zaidi kwa sababu kila mmoja ana jicho lake. Hii hapa ni Msasa Online, subscribe hapo, lakini pia kumbuka unapatikana Facebook, Instagram mpaka TikTok, bila kusahau Twitter. Kote huko tupo masaa 24 tunakupa story tamu, mambo mazuri kabisa, unanogewa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.